Haleluya TV, changing the world from pain to praise.
Somo langu linaitwa ukiongozwa na upendo utaishinda dhambi.
My message says, if you're led by love, you will overcome sin.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 7 na wa 8, Biblia inasema, wapenzi na mpendane,
Ndio. Wapenzi na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu.
kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo.
Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo.
Mstari wa 16, nasi tumelifahamu
Ndio. Nasi tumelifahamu pendo alilonalo Mungu kwetu sisi na kuliamini.
pendo alilonalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni upendo, naye akaaye katika pendo
Mungu ni upendo, naye akaaye katika pendo ukaa ndani ya Mungu na Mungu ukaa ndani yake.
hukaa ndani ya Mungu, na Mungu hukaa ndani yake.
Rudia hayo maneno.
Nasi tumelifahamu pendo alilonalo Mungu kwetu sisi na kuliamini.
Nasi tumelifahamu pendo alilonalo Mungu kwetu sisi na kuliamini.
Mungu ni upendo, naye akaaye katika pendo
Mungu ni upendo, naye anayekaa katika pendo ukaa ndani ya Mungu na Mungu ukaa ndani yake.
hukaa ndani ya Mungu, na Mungu hukaa ndani yake.
Kumbe anayekaa ndani ya pendo
Amen.
The one who abides in love is the one that abides in God, and God abides in him.
huyo ndo anakaa ndani ya Mungu na Mungu anakaa ndani yake. Kwa vice versa is true.
Vice versa is true.
Usipokaa ndani ya upendo, maana yake uko nje ya Mungu.
If you don't abide in love, it means you're out of God.
Lakini unapokaa ndani ya upendo, maana yake Mungu anakaa ndani yako na wewe anakaa ndani yake.
But if you abide in love, it means God abides in you, and he abides in you.
Kwa upendo ndo Mungu.
So love is God.
Ukisema nampenda Mungu,
If you say I love God,
maana yake Mungu anakaa ndani yako
it means God abides in you, and you abide in God.
na wewe unakaa ndani ya Mungu. Lakini leo,
But today,
kwa nini leo dunia imekuwa haimpendi Mungu?
why does the world not love God today?
Kinje inaonekana inampenda Mungu, lakini in sense
Outside, it's seen as if it loves God, but inside, it doesn't love God.
haimpendi Mungu. Sababu unaposema unampenda Mungu, utayafanya mapenzi yake, utaishi misingi ya Mungu, mienendo ya Mungu, tabia za Mungu, hatua za Mungu na uchawi wa Mungu.
When you say you love God, you do his will. You will live the foundations of God, the ways of God, the characters of God, the steps of God, and the God-feariness.
Wengi leo tunakuja kanisani kiukweli kwa ajili ya kitu fulani,
A lot of us come to church for something.
na kisipofanyika tunatoka.
If it's not done, we go out.
Tunatoka. Huo ndio ukweli.
That is the truth.
Lakini watu wanaompenda Mungu wanaongea kama Meshaki, Shadraka na Abednego.
People who love God, they speak as if Meshach, Shadrach, and Abednego.
Walisema hata huyu Mungu wetu asipotuokoa bado hatutatumikia miungu yako.
They say, even if our God doesn't save us, we won't serve their gods.
Kizazi cha leo
The generation today, there are few people
ni watu wachache wanaoweza kuongea lugha ya Meshaki, Shadraka na Abednego,
who can speak the language of Shadrach, Meshach, and Abednego.
kwamba hata kama Mungu asiponitoa kwenye hili jaribu,
That even if God doesn't remove me of this challenge, God will still be mine and he'll still be God.
bado mimi huyu Mungu atakuwa wangu na nitaendelea kumwabudu. Huo ndio ukweli.
That is the truth.
Dunia ya leo
Today,
tunahitaji sana kumwomba Mungu atupe upendo wake.
we need to pray to God to give us love.
Haleluya.
Hallelujah.
Sema Mungu ni upendo.
Say, God is love.
Kwa nini upendo umepungua?
Why?
Kitabu cha Mathayo 24:12 anasema hivi, uovu au nyakati za mwisho uovu utaongezeka na upendo wa wengi utapoa. Kumbe mtu ambaye hapendi, ndani yake kuna dhambi.
Someone who doesn't love, within him there's sin.
Automatically kuna dhambi.
There is sin.
Dhambi ndio inaondoa upendo.
Sin, it removes love.
Uponyaji ni chanzo cha upendo.
Healing is the source of love.
Ukitaka kuwa mhubiri mwenye impact kubwa duniani, muombe Mungu akuwekee roho ya upendo, kwa sababu ni sehemu ya tunda la Roho, ni kipande cha tunda la Roho.
If you want to be a preacher with great impact in the world, plead to God to give you the spirit of love. Because it's a part of the fruit of the Spirit. It's a part of the fruit of the Spirit.
Hebu soma usikie.
Mathayo sura ya 24 mstari wa 12.
Ndio.
Biblia inasema, na kwa sababu ya kuongezeka maasi,
Ndio. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa.
upendo wa wengi utapoa. Amen.
Kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa.
Because of the increase of sin, the love of many will fail.
Upendo wa wengi utapoa.
The love of many will lose.
Sababu ipi itapoza upendo?
What reason lives now?
Ongezeko la dhambi, ongezeko la maasi.
The increase of sin. The increase of rebellion.
Kadiri dunia inavyozidi kufanya dhambi, kadiri dunia inavyozidi kuingia kwenye mtandao wa shetani, ndivyo watu tunazidi kupoteza upendo kwa Mungu wetu.
The more the world continues to sin, the more the world continues to get into the network of the devil. That is how people continue to lose love upon the God.
Ndivyo tunapoteza uhusiano.
We lose the relations.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu dunia uovu umeongezeka, dhambi imeongezeka, maasi yameongezeka,
Because the sin has increased. Sin has increased. Rebellion has increased.
taifa limepoteza upendo, dunia imepoteza upendo, watu wanauana wao kwa wao.
The nation has lost love. The world has lost love. People are killing each other.
Viongozi wetu wako tayari hata kuona unapata shida, lakini ili tuakalie madaraka.
But
Hakuna upendo.
there is no love.
Kila mtu anaangalia kulimbikiza mali kwa watoto wake, kwenye kizazi chake, pasipo kujua kwamba kila chenye mwanzo kina mwisho.
Everybody is looking for keeping property for their generation, without knowing that everything that has a beginning has an end.
Ila wale wenye utajiri wa rohoni, sisi tujapo tumekufa, utajiri wetu upo mbinguni na tunaukuta mbinguni na tunavishwa taji ya uzima.
But the ones with the richness in the spirit, though we are dead, our richness is in heaven, and we'll find it in heaven, and we'll be given the crown of life.
Haleluya, glory.
Hallelujah, glory.
Amen. Watu wanaompenda Mungu wakiona kazi ya Mungu wanasikia kuumwa, wanasikia kuhuzunika, wanasikia nifanye nini ili niinue ufalme wa Mungu.
People who love God, when they see the work, feel sick. They feel groaning. They feel like, what should I do so as to lift up the kingdom of God?
Watu wanaompenda Mungu wanapomwona mwenye dhambi anakufa, wanalia machozi kwa ajili ya maisha yake kwenda jehanamu ya moto.
When they see a sinner dying, they cry tears for their lives and their hellfire.
Kuna hasara kubwa kwa ajili ya mwenye dhambi kufa dhambini.
There is great loss for the sinner to die in sin.
Wewe unaijua kweli na unasema unampenda Mungu, leo unakutana wenye dhambi unawachekea, unakutana wenye dhambi uwashuhudie habari za Yesu Kristo.
You that knows the truth, and you're saying you love God. You look at the sinners and you laugh. Look at the sinners and deal with the goodness of Jesus.
Wewe utahesabiwa hiyo damu kwenye mikono yako. Kwa nini? Kwa sababu huna upendo.
Why? Because you don't have love.
Unasema nakupenda ni jirani yako, lakini unamwona jirani yako yuko dhambini, yuko kwenye ulevi, kwenye uzinzi, kwenye ukahaba, na unapita unamwambia Yesu asifiwe, na unajulikana umeokoka na umwambie habari ya wokovu.
You're saying, I love your neighbor, and you see your neighbor is in sin. He's in drunkenness, adultery, in fornication. And you're saying, Jesus be praised. And you're telling them of the salvation.
Damu hiyo itadaiwa mikononi mwako kwa sababu huna upendo.
That blood will be in your hand because you don't have love.
Upendo umekwisha kwa sababu maasi yameongezeka, dhambi zimekuwa nyingi.
Love is finished because rebellion has increased. Sin has become plenty.
Hata tunaojiita tumeokoka hatuna upendo.
Even those who call themselves saved, we don't have love.
Huo ndio ukweli.
That is the truth.
Huo ni msumari wa moto. Chunguza maisha yako, usijitetee.
That is a nail of fire. Search your life.
Kama una upendo, angalia unayoyafanya.
Do not defend yourself.
Kama una upendo, angalia mbele za Mungu unafanya nini.
If you have love, look at what you're doing. If you have love, look at what you're doing before God.
Angalia watu unaowajua na wako kwenye matatizo.
Look at the people that you know facing suffering.
Ni lini umewashuhudia kwa habari ya Yesu Kristo?
When do you testify them of the news of Jesus?
Wangapi unawajua na unaenda kuwasalimia hospitalini na unajua yupo Yesu hapa madhabahuni anaponya, lakini bado unawapelekea chai asubuhi, bado unawapelekea vitu asubuhi, na unawaambia pole pole yako haimsaidii.
How many? And you know that there's Jesus on the altar that heals. But you take tea to them in the morning. You take things to them at morning. You tell them sorry. Your sorry doesn't help.
Kitakachomsaidia ni kumuonyesha njia ya uzima na kumwambia njoo, yupo Yesu anaponya.
What will help is to show them the way of life and tell them, come. There is Jesus that heals.
Aliyeponya jana anaponya leo na hata milele.
The one that healed yesterday, he will heal today and forever.
Yesu akawaambia, enyi Mafarisayo wanafiki, mnajivisha mavazi, mnapamba makaburi kwa marungu, lakini ndani kuna mifupa.
And Jesus said, you Pharisees, you hypocrites. You're putting yourself garments on. You're decorating the grave with the, but within you there are bones.
Ni vyema tulivyo nje tuwe hivyo hivyo ndani.
The things that are outside, you should be like that inside.
Kama unampenda Mungu,
If you love God,
utapenda kuona kila mtu anakuwa kama wewe.
you love to see everybody being like you.
Amen.
Amen.
Luka sura ya 7 mstari wa 2.
Ndio.
Na mtumwa wake akida mmoja alikuwa hawezi, karibu na kufa, naye ni mtu aliyempenda sana.
Na mtumwa wake akida mmoja alikuwa hawezi, karibu na kufa, naye ni mtu aliyempenda sana.
Aliposikia za Yesu, alituma wazee wa Wayahudi kwake kumwomba aje amponye mtumwa wake.
Aliposikia habari za Yesu, alituma wazee wa Yahudi kwake kumuomba aje amponye mtumwa wake.
Nao walipofika kwa Yesu, walimsihi sana wakisema, amestahili huyu umtendee neno hili, maana analipenda taifa letu.
Nao walipofika kwa Yesu, walimsihi sana wakisema, amestahili huyu umtendee neno hili, maana analipenda. Mwambie jirani yako, analipenda.
He loves.
Kama Unalipenda taifa, unaipenda Omega, automatically hata kama Rolinga hayupo, Yesu atakufungua hata kwenye ndoto.
If you love the nation, you love Omega, automatically, even if Rolinga is not there, Jesus will deliver you in dreams.
Utamjuaje mtu mwenye upendo?
People say this one has love. How will you know someone is love?
Ishara gani utajua huyu mtu ana upendo?
What sign will show that this person is love?
Ishara ipi?
Which sign is it?
Kama nilivyosema awali, kuna ishara za upendo.
As I said before, there are signs of love.
Ishara za nini? Za upendo.
Signs of love.
Tulio wengi tunajitahidi kuja mbele za Mungu na kutaka msaada kwake, lakini tunaona kama Mungu ananyamaza kwenye maombi yetu.
A lot of us, we deserve to go before God and want help from Him. But we see as if God, He keeps quiet in our prayers.
Ili Mungu ahusike na kila kitu kwenye maisha yako, ni lazima kwanza aone tumeokoka na wokovu wetu ni upendo.
So that God is concerned with everything in your life. It's a must that He sees that we are saved. And our salvation is love.
Amen. Ndio maana mwandishi Suleimani wa kitabu cha Methali anasema,
That's why the writer, that is Solomon, of the book of Proverbs says,
Methali sura ya 8 mstari wa 17 na wa 18.
Mithali sura ya 8 mstari wa 17 na wa 18.
Ndio.
Biblia inasema, nawapenda wale wanipendao
Nawapenda wale wanipendao
na wale wanitafutao
na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima
Utajiri na heshima ziko kwangu.
ziko kwangu. Naam.
Naam.
Utajiri udumuo na haki pia.
Utajiri udumuo Na haki pia.
Amen.
Ukitaka utajiri wa kudumu, mpende Mungu.
If you want richness that lasts, love God.
Narudia tena, ukitaka utajiri wa kudumu,
If you want richness that lasts, invest in God.
wekeza kwa Mungu. Anasema nawapenda wale wanipendao na wanitafutao kwa bidii wataniona.
He says, I love those who love me, and those who seek me diligently shall find me.
Wale wanaompenda Mungu na wanamtafuta kwa bidii ndio watakaomuona Mungu,
Those who love God and they seek Him diligently, they're the ones who see God,
sio wale sisi wa matukio,
not those of actions.
Yohana sura ya 13 mstari wa 34 mpaka 35.
Ndio. Ndio.
Biblia inasema, amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi,
Amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane Vivyo hivyo.
nanyi mpendane vivyo hivyo. Hivyo watu wote watatambua
Hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu, mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi.
ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu, mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Amen.
Mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi.
If you have love amongst each other. Amen.
Sura ya 8 Methali anasemaje mstari wa 21? Pale pale mstari wa 21.
Mithali sura ya 8 mstari wa 21.
Ndio.
Biblia inasema, niwarithishe mali
Niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao.
wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Amen.
Mungu anapoona, Mungu anarithisha mali wale wanaompenda.
God inherits the property to those who He says he gives them inheritance of property.
Mungu anasema awarithishe mali awapendao. Naamini kabisa hata katika maisha haya ya kawaida,
Those who loves and believes completely, even this normal life.
kwa kawaida hakuna baba mzazi
Normally, there is no biological father
ambaye hawezi au anaweza kumrithisha mali mtoto ambaye hampendi. Hamna.
There is nothing like that.
Hamna. Ishara mojawapo kubwa
One of the great signs of love is sacrificing yourself for others.
ya upendo ni kujitoa wewe kwa ajili ya wengine.
Wakorintho wa kwanza sura 13 4. Upendo huvumilia,
Upendo huvumilia,
hufadhili, upendo hauhusudu.
Upendo huvumilia. Upendo haujivuni.
Love suffers long. It doesn't pride itself.
Upendo utakabari. Upendo ufanyaje? Uvumilia.
Huvumilia.
Upendo ni kuvumilia. Upendo ni kujitoa. Mwambie jirani yako, upendo ni kujitoa.
Tell your neighbor, love is sacrificing.
Maana ya kufadhili ni kujitoa bila kutegemea faida
The meaning of kindness is sacrificing yourself without expecting profit
wala malipo yoyote.
or any payment.
Na hii ndiyo maana halisi ya upendo.
This is the real meaning of love.
Kujitoa bila kutegemea faida wala malipo ya aina yoyote.
Sacrificing yourself without expecting profit or any type of payment.
Ndio maana ya upendo.
That is the meaning of love.
Ndio maana Mungu alijitoa kwenye maisha yetu, akamtoa mwanawe wa pekee ili afe msalabani.
That's why God gave himself in our life. And he sacrificed his only son, that he died on the cross.
Faida yeye
The benefit is him.
ilikuwa sio yake, ni yetu.
It was not for him but us.
Yohana 3:16 anasema, kwa maana jinsi hii
He says, for this way,
Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe
God so loved the world that he gave his only begotten Son, that everyone that believes in him shall not perish, but should have eternal life.
ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Yohana sura ya 3 mstari wa 16, Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
Ndio. Ndio. Mungu aliupenda ulimwengu
hata akamtoa mwanawe pekee,
hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Amen.
Kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Everyone who believes in him shall not perish, but should have eternal life.
Hii ndo aina ya upendo.
This is a type of love.
Unatoa bila kutegemea chochote,
You sacrifice yourself without expecting anything.
bila kutegemea malipo ya aina yoyote,
Without expecting any type of payment.
bila kutegemea chochote.
Without expecting anything.
Utoaji ni ishara ya upendo, lakini pia mbegu juu ya maisha yako na vizazi vyako.
Offering is a sign of love, but also it's a seed upon your life.
Unapotoa ni ishara ya upendo, lakini pia ni mbegu unayoipanda juu ya maisha yako
When you offer, it's a sign of love, but it's the seed that you get upon your life
na vizazi vyako.
and your generation.
Warumi sura 12 mstari wa kwanza, Biblia inasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana.
Ndio. Nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana.
Amen.
Itoeni miili yenu iwe dhabihu.
Give your bodies to be a sacrifice.
Dhabihu manake sacrifice.
Dhabihu.
Mungu anataka utolerate kwa ajili yake.
God wants you to give a sacrifice.
Ujitoe.
Luka sura ya 6 mstari wa 38, Biblia inasema, wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, Kwa kuwa kipimo kile kile
Wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu. Kwa kuwa kipimo kile kile, rudia tena, kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa.
kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Amen. Mwanzo sura 22 mstari wa kwanza na wa pili.
Ndio.
Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu.
Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, "E Ibrahimu."
Akamwambia, "E Ibrahimu." Naye akasema, "Mimi hapa."
"Naam." Ndio.
Akasema, "Umchukue mwanao, mwana wako wa pekee, umpendaye, Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa uko juu ya mlima mmojawapo nitakaokuambia.
Akasema, mchukue mwanao, mwana wako wa pekee, umpendaye, Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa uko juu ya mlima mmojawapo nitakapokuambia.
Amen.
Mstari wa 4.
Siku ya tatu, Ibrahimu akainua macho yake, akapaona mahali pakali mbali.
Ndio. Akainua macho yake, akapaona mahali Ndio.
Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule, tukaabudu na kuwarudia tena.
Na punda, na kijana tutaenda kula, tukaabudu na kuwarudia tena. Mstari wa 7 na wa 8.
Isaka akasema na Ibrahimu akinena, baba yangu.
Akamwambia baba yake akinena, Baba yangu.
Naye akasema, mimi hapa mwanangu.
Akasema, mimi hapa mwanangu.
Akasema, tazama, moto upo, na kuni zipo, lakini yuko wapi mwana kondoo?
Akasema, tazama, moto upo na kuni zipo, yuko wapi Wewe ungeahirisha akamwambia Isaka, mwanangu, nilikuwa naenda kutoa wewe, lakini umefichua roho ya kinabii iko ndani yako, turudi nyumbani.
Says, like I wanted to offer you.
Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwana kondoo
Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwana kondoo kwa hiyo sadaka, Mwanangu.
kwa hiyo sadaka, mwanangu. Basi wakaendelea wote wawili pamoja.
Wakaendelea wote. Wakaendelea wote. Anamwambia Mungu atapata, wakati Ibrahimu anajua kabisa maelekezo anayo ya kutosha.
Ibrahim knew completely the instructions that he had enough of it.
Na Ibrahimu alikuwa na akili kama baba wengi.
Ibrahimu akanyosha mkono wake, akakitwaa kisu ili amchinje mwanawe.
Ndio. Kisu mwanae.
Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni, akasema, Ibrahim, Ibrahim.
akamwambia, ndio, toka mbinguni, akasema, Ibrahim, Ibrahim.
Naye akasema, mimi hapa.
Akasema, mimi hapa.
Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako,
Akasema, usimwonyeshe kijana mkono wako, usimtendee neno, kwa maana sasa, mwambie jirani yako, sasa
wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua
See now,
ninajua nini? Soma, malizia.
ya kuwa unamcha Mungu.
Ya kuwa unamcha Mungu. Kumbe kipimo cha kumcha Mungu ni kujitoa mpaka pumzi yako mwisho.
the measurement of fearing God is to sacrifice yourself till your last breath.
Ndio maana Paulo anasema msalimie fulani na fulani waliokuwa tayari kufa kwa ajili ya maisha yangu.
That's what Paul says. Greet someone and someone that were ready to die for my life.
Ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao
Ndio. Ndio. Iwapo kunizuilia kitu chako cha thamani, mwanao wa pekee.
wa pekee. Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka.
Ibrahimu akainua macho yake, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenasa pembe zake, ndio, katika kichaka.
Basi Ibrahimu akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe.
Akaenda akamtoa yule kondoo, ndio, naam, ndio,
Ibrahimu akapaita mahali hapo Yehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikanika.
mahali pale Yehova ile, Adonai ile, ndio, ndio, itapatikanika.
Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni,
Akamwita Ibrahimu mara ya pili. Baada ya kuwa amemaliza, akamwita mara ya pili Ibrahimu kutoka mbinguni, akamwambiaje?
akasema, nimeapa kwa nafsi yangu.
Akasema, nimeapa. Kuapa manake ni agano lisilovunjika.
It means it's everlasting covenant.
Usifikiri neno kuapa ni neno rahisi. Biblia inasema msimwapie Bwana Mungu wako bure, usiape kwa jambo lolote.
Don't think swearing is a simple word. The word says, do not swear on the Lord your God. Do not swear in anything.
Lakini Mungu, malaika anamwambia nimeapa,
But the angel says, I've sworn.
kwa sababu na kiwango cha upendo
Because he saw the level of love
ambacho Ibrahimu anacho kwa Mungu wake.
that Abraham had to his God.
Kama hakuweza kumwacha mtoto akaamua kumuua kwa ajili ya upendo.
If he couldn't leave the child that wanted to kill for love, he says, I have sworn.
Mungu anamwambia nimeapa. Sikiliza, Yesu angeweza kutokea kwenye ukoo hata wa Nuhu, hata ukoo si wa wapi huko, lakini Mungu alifuatilia kizazi cha Ibrahimu mpaka akazaliwa Yesu Kristo.
God followed up on the generation of Abraham until Jesus Christ was born.
Maana sisi wote dunia nzima ni uzao wa Ibrahimu.
It means all of us in the whole world, we are the offspring of Abraham.
Yesu akirudi bado atakaorudi nao bado ni uzao wa Ibrahimu.
When Jesus comes back, we're still the generation of Abraham.
Kuapa manake ni jambo la kudumu milele yote iliyopita, milele iliyopo, milele ijayo.
Swearing is something that is everlasting.
Baraka za Ibrahimu hazikatiki.
The blessings of Abraham do not cut off.
Amen.
Amen.
Ndio maana Mungu anamwambia Daudi kwamba okay, wewe umemwaga damu, sijaruhusu nijengee hekalu, hutanijengea sinagogi, lakini katika uzao wa viuno vyako hapata kosa mtu
God tells David that you spilled the blood. I didn't allow you to build an altar. But in the offspring of your waist, no one will lack that will build for me.
nijengea. Katika uzao wa viuno vyako hapata kosa mtu.
In the offspring of your waist, nobody will lack.
Na kuombea serious, katika uzao wako pasikose mtu ambaye atatunza legacy yako ya wokovu.
I pray for you seriously. In your offspring, they should lack no one that will take care of your legacy of salvation.
Akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee, katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni,
Akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, ndio, ndio, mwanao wa pekee, katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zako.
na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zako. Amen.
Endelea.
Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia
Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umetii sauti yangu.
watajibarikia, kwa sababu umetii sauti yangu. Basi Ibrahimu akawarudia vijana wake, wakaondoka, wakaenda zao pamoja mpaka Beersheba.
Ibrahim akawarudia vijana wake, wakaondoka, wakaenda zao pamoja mpaka Beersheba.
Ibrahimu akakaa huko Beersheba.
Ndio. Amen.
Haleluya TV, changing the world from pain to praise.